Mtaweza kufikia mwaka huu mkijiweka katika mpango wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwanadamu ambaye utakutana naye ni Herode. God is good. God is good. Nikiangalia pengine mimi naona Herode wengi sana. Mkiniangalia mnaona Herode pia anaongea na sisi siku ya leo. Lakini maajabu ni kwamba Mungu wetu anatuambia heri hao ambao wanajiweka katika mpango wake Mwenyezi Mungu. Mitego yote ambayo imewekwa na adui huwa anaitetua na kuiwacha na kuivujavuja yote ili uweze kupita, kwa sababu wewe sio wa dunia hii, wewe ni wa uzima wa milele. Na pia Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba yeyote ananiomba kwa moyo mnyenyekevu na kunifuata kama hiyo nyota vile walivyoifuata, hata wale wako na vizuizi vikubwa kama mfalme Herode hangeweza kukatisha dream yao ama maono yao na safari yao, kwa sababu Mungu ni Mungu, na Mungu akisema atakubariki hakuna mwanadamu yeyote ataweza kusimamisha. Mwenyezi Mungu aweze kutubariki kila mmoja wetu. Safari yetu ambayo tumeianza, hatujui tutafikia mwaka ujao vipi. Sijui familia yangu itakuwa vipi, sijui kazi yangu itakuwa vipi. Bora tu nyota iko juu, sijali wengine watasema nini, nitafuata nyota, ishara yake Mwenyezi Mungu, na nitaweza kufika. God is good. Hawa mamajusi waliweza kufika baada ya kukataa na kutomsikiza Herode na watu wote ambao walikutana na hao wakielekea katika safari yao, na tunaambiwa kwamba walifika na wakamkuta Maria, Yosefu na mtoto Yesu na wakamwabudu. Wacha niseme hivi siku ya leo na nyinyi kwamba katika safari hii tumesema tumeanza. Wakati mwingine huwa ninajiuliza na nilikuwa ninajiuliza ni nini kimebadilika katika mwaka huu. Katika wimbo wetu tumetiwa nguvu kwamba ni mwaka wa utulivu na kukutana na Mungu, ni mwaka wa kukua kiroho na kujiweka katika mpango wake Mwenyezi Mungu. Lakini ni nini kimebadilika? Kwa sababu ni kama kalenda tu imebadilika. Instead of 2022 imekuwa 2023. Kwa sababu nyumba malipo ni ile ile. Ukiangalia chakula ya unga, nilidhania nikiruka mwaka the following day unga itakuwa bei tofauti, lakini ni ile ile. Ukiangalia hata wakati unapoketi, tumbo bado inaitisha chakula asubuhi saa 7 na jioni. Nilidhania itaniitisha tu jioni peke yake. School fees ni ile ile. Hata safari ya kwenda Moro ni upande huu, haikugeuka iende upande huu. God is good. Na kuna mzee ambaye anaitwa John alijiuliza haya maswali na akasema 2022 ilikuwa vile vile, tena nimeingia 2023, 2023, mambo yako vile. What is the value of life? Ni nini cha maana katika maisha? What is the value of life? Na akasema nimekuwa na miaka mingi, nimeuliza watu, hakuna kitu mabadiliko imekuja katika maisha yangu. Sasa akaamua mimi nitamuuliza Mungu, what is the value of life? Maana ya maisha ni nini kwangu mimi Mungu? Mungu alimwangalia huyu mzee ambaye anaitwa John, akamwambia, hebu chukua hii mawe, nataka uende kwa wanabiashara uwauzie hii mawe, lakini usiwapatie hiyo mawe. Uwaulize tu bei ya hii mawe, lakini usiwauzie. Na kwa hivyo alichukua hiyo mawe akaenda kwa muuza matunda, akakuta matunda mazuri pale, orange, machungwa. Akamwambia nataka kukuuzia hii mawe. Akachukua akaangalia, ina metameta, ni mawe zuri sana. Na akaangalia akamwambia, nitainunua machungwa 20. Yule mzee John akamwambia, ni kweli kulingana na wewe, lakini Mungu amenishauri nisikupatie ama nisikuuzie hii mawe. Na kwa hivyo akatoka akaenda duka lingine, muuza nyama buchari, akampatia hiyo mawe, Akamwambia, nimeambiwa nikuuzie hii mawe. Huyo mzee akaiangalia vizuri, akasema, hii mawe ni mazuri sana, ni nzuri sana, nitakuuzia ng'ombe nzima. Lakini akaambiwa sitakupatia kwa sababu Mungu aliniambia nisikupe. Akaenda kwa wale wanauza pete, vitu vya kujirembesha, akaangalia hiyo mawe akasema, wa, hii ni mzuri sana. Akasema hii nitakupatia 100,100, lakini Mungu aliniambia nisikupatie. Akatoka hapo akaenda kwa wale wanaouza mawe ambazo ni za bei, na wakati aliangalia hiyo jiwe akamuuliza, umelitoa wapi? Mzee huyu, wewe ustahili kuwa maskini hata kidogo, kwa sababu jiwe hili mimi hata nikijiuza siwezi nikafikisha bei yake. Jiwe hili ni la dhamana, na dhamana ya maisha ya jiwe hili hata siwezi nitakwambia nini. Labda wewe uniambie bei, kwa sababu nimekuambia hata nikijiuza siwezi nikanunua hili jiwe. Akamwambia, sitakwambia kwa sababu hata ukiniambia na nikuambie sitakupa, kwa sababu Mungu aliniambia nisipatie hili jiwe. Akafika mwisho akamrudi kwa Mungu akamwambia, then what is the value of my life? Dhamana ya maisha yangu ni ipi? Na Mungu akamwambia, umekupitia kwa watu wangapi? Wanne. Hiyo ndiyo dhamana ya maisha yako hapa duniani. Umepatia muuza matunda iwe jiwe, ukapatia muuza nyama, muuza maridadi pale, na pia umepatiana kwa wale ambao wananunua mawe, wamekupatia bei tofauti. Hao ni wanadamu. Hii ndiyo hali ya ulimwengu. Wewe value yako imekuwa judged by all those human beings that you have met in the life. Kwa hivyo watakujudge na watakupatia bei yako na dhamana ya maisha yako kulingana na vile wanakudharau, kulingana na vile wanakuangalia, kulingana na vile wamesikia, kulingana na vile wanaona familia yako. Hivyo ndivyo watakupatia bei yako, na hakuna siku utapata bei nzuri na dhamana nzuri kwa mwanadamu hapa duniani. Na ndiposa ukachoka na maisha, ukasema utatafuta dhamana yako kwa nani? Akasema ndiposa mimi nilikuja kwako Mungu. Naye Mungu akamwangalia akamwambia, you are priceless person. Wewe umekaa kimungu kwa sababu una my image, mfano wangu, na kwa hivyo hakuna mtu ataweza kukununua katika maisha yako. You are a unique person. You are special, created wonderfully and fearfully by God. In the image of God, you are like me. Na hapo akamwambia John, nenda ukaishi maisha yako. Hao watu wote ambao wametembea wamekupatia dhamana yako, na hii kukuridhisha hata kidogo, kwa sababu wakati wote unaweka maisha yako katika mipango ya watu wengine. Hao ni wanadamu, they will disappoint you. But I just want to tell you, wewe jiweke katika mpango wangu, uone mwaka huu wa 2023 vile mambo itakavyokuwa, itakuwa mambo tofauti. Na hapo John akasema, nimewachana na ulimwengu na wanadamu wote, hata Father Thuo, mimi nimeenda kwa Yesu. Mpigieni John makofi.